Wewe unapokuwa kiongozi lazima uelewe kwamba wewe ni kioo cha jamii. Kila mmoja anakuangalia wewe. Kwa hivyo wakati pale kwa uongozi wako, hata kama umenyamaza, haujaambia watu kitu, lakini kuna steps watu wanazichukua kutoka kwako. Kuanzia kwenye mavazi yako, kuna steps watu wanachukua. Kuanzia kwenye maongezi yako, interaction yako na watu. Kwa hivyo utakapokuwa kiongozi, mfano kama sasa shekhe, kiongozi, watu wanakuangalia, watu wanakufuata, unapatikana wewe pia umevaa ma-t-shirt yamekubana, umevaa malongi yamekubana, umeingia sehemu za anasa hizi, wewe pia unapiga starehe. Itakuwa kuna watu watasema, kama kumbe shekhe anaweza kuja mahali kama hapa, mimi pia naweza nikafanya. Kwa hivyo utakuwa ushaanza kuinfluence wale watu bila hata wewe kujua una influence watu. Ile tu muonekano wako unaanza kuinfluence watu, unaanza kuathiri watu. Kwa hiyo inamaanisha wakati utapojaliwa kuwa ni kiongozi, na tulivyosema sisi sote ni viongozi, lazima uangalie ukiwa pale kiongozi, lazima uwe kwa line yako, lazima uwe kwa steps zako, so that ukiwa baba pale nyumbani usije ukaathiri watoto. Unaweza ukainfluence watoto wakainuka hawajui hata kuvaa, sababu wewe baba ni mtu mzima lakini haujui hata kuvaa. Leo ni mara ngapi tumeona? Mimi mara mingi husema katika mifano, leo utakuta mtu mzima amevaa suruali na t-shirt ama shati, kisha ile fulana ama ile longi yake ameifungia chini ya makalio. Wewe ni baba, unavaa longi, unaifungia chini ya makalio. Pale nyumbani watoto watakuona namna gani? Wale watoto hata kabla hujaongelesha kitu wataanza kujua huu ndo mfumo ambao kwamba watu huvaa. Babangu kama anavaa hivi, sisi pia tutakuwa tunavaa hivi.
Na mimi nitavaa.
Kwa hivyo ushaanza kuathiri watoto kwa utovu wa nidhamu, kwa mavazi mabaya, kwa sababu wewe mwenyewe haujakaa kwa laini yako.